Ni mara nyingine na siku nyingine tena na kukaribisha katika kipindi chenu mubashara kabisa cha kidijitali ambacho kinaenda moja kwa moja live streaming kupitia akaunti zetu za YouTube, Facebook, Twitter na vile vile katika website yetu. Mara nyingi kipindi hiki kinakujia kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambapo tunapatikana moja kwa moja katika studio zetu bora kabisa za hapa Upanga. Na leo hii tuko hapa mubashara kabisa katika kipindi chenu kujadili masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na masuala ambayo yanamgusa moja kwa moja kijana. Leo ikiwapendeza, tumepata fursa, tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, wilaya ambayo kuna fursa nyingi, nafasi zipo nyingi. Leo tuko ndani ya studio, tuko na Mheshimiwa Felix Lyaniva. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Alkadhalika utakuwa na mimi Chikoka wa Mchopanga katika kujadili masuala mbalimbali ambayo tutaenda nayo mubashara. Pamoja nami utakuwa na ndugu yangu katika kudadavua yale ambayo yanawagusa jamii. Utakuwa na ndugu yangu Antar Sangali. Karibu sana. Tuko pamoja moja.
Asante sana.
Naam, naam. Labda moja kwa moja, kijana, shughuli yako ya kufanya ni moja, ni kutufuatilia kwa ukaribu na kuweza kurusha comment zako, na unaweza kutupata katika akaunti zetu kama zifuatazo. Unaweza kutupata kwenye Facebook ambapo unatupata katika Facebook at UVCCM Taifa, hiyo ni page. Vile vile unaweza kutupata kwenye Instagram ambayo ni UVCCM hashtag TZ. Na vile vile unaweza kutupata kwenye Twitter ambayo moja kwa moja unatupata kupitia UVCCM 1978, na website yetu ni www.uvccm.com. Endelea kutufuata na endelea kurusha comment zako kama unavyotupata mubashara kabisa. Leo mheshimiwa, bila kupoteza muda, kwanza karibu sana kama nilivyokukaribisha awali.
Asante.
Labda kiufupi unaweza ukatujuza watazamaji wana hamu na shauku ya kufahamu kwamba ulipokeaje uteuzi wa kuwa DC wa Temeke kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na una dhamana ipi kwa wilaya ya Temeke, na mpaka kufikia hapa, labda kiufupi tungeeleza watazamaji kwamba umetokea wapi hasa kisiasa na kiuongozi kiujumla. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza ninashukuru kwa kunialika nihudhurie niweze kuwepo kwenye kipindi hiki ambacho mimi binafsi nakichukulia kwamba ni kipindi muhimu sana, na hasa kipindi hiki ninaamini kipindi ambacho sasa kinajibu matakwa ya Watanzania, na hasa kwa wale wenzetu ambao yako mambo mazuri tunayafanya serikalini, lakini watu wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Kupitia kipindi hiki na uhakika mtawajibu, na katika kuwajibu ni pamoja na kukanusha yale mambo ya uongo ambayo wanayasema. Kwa hiyo nadhani hapa sasa utasubiri mpaka ujibu kesho, ni hapo hapo wanasema uongo mtandao huu na unapiga pale pale, kwa unakanusha pale pale. Kwa hiyo mtu apate nafasi ya anajua kwamba huo ni uongo. Hilo la kwanza. Katika hili nawapongeza sana kwa kuanza kipindi hiki. Lakini la pili, nimetokea wapi? Mimi napenda niseme tu kwamba ni Tanzania, ni mtumishi wa umma, na katika utumishi wangu wa umma nimetumikia zaidi Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwa maana ya kwamba nilikuwa baada ya kumaliza elimu yangu nimeenda kusoma chuo cha walimu, nimekuwa mwalimu. Baada ya kuwa mwalimu nimekuwa mhasibu wa Chama cha Mapinduzi toka hiyo 89 mpaka 94 nilipoteuliwa kuwa katibu tarafa pale Tukuyu, wilaya pale wilaya ya Rungwe. Baadaye hapo nikaenda katibu tarafa kwa sehemu mbalimbali mpaka unione nilipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya mkoa wa Mara. Kwa kuja wilaya Temeke nimetokea Rorya kama mkuu wa wilaya ya Rorya, ndipo nimeitwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Uteuzi huu niliopata Mheshimiwa Rais, namshukuru sana. Shukuru sana. Na nakumbuka tunaapishwa pale kia pale Ikulu, Sema kwamba ametuchambua sana, ameangalia sana, amechukua watu ambao anaamini watakuwa waadilifu na watatunza, watatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni jukumu langu kubwa sana kuhakikisha kwamba ilani hii inatekelezwa kwa vitendo. Lakini kama ulivyouliza nini hasa baada ya kuwa wilaya nini? Katika kuwa wilaya, kazi yangu kubwa pamoja na kuhamasisha maendeleo ni kuhakikisha kwamba wananchi unaoongoza wanakuwa salama. Wanakuwa salama katika maisha yao, na wanapokuwa salama katika wilaya yako, maana yake ni kwamba ni nini? Wanapokuwa salama, unapohakikisha usalama upo, ambaye ndio jukumu langu, sio usalama upo, watu watafanya shughuli za maendeleo kwa amani, watu watakwenda makanisani kwa amani, watu watakwenda msikitini kwa amani, watafanya shughuli za maendeleo zote kwa amani, watakwenda kazini kwa amani, watafanya shughuli zao za kuongeshana jirani kwa amani, kwa sababu amani ipo. Sasa moja mkuu wa wilaya kazi yake kubwa ni kulinda hilo. La pili ni kuhakikisha kwamba Mtanzania huyu pamoja na kwamba anafanya vitu vyake kwa amani, lakini je, hiyo amani anayoifurahia, hiyo amani anayoenjoy, nini sasa unatakiwa ufanye kwake linde kwake? Kuhakikisha kwamba anamwezesha kama nilivyosema, anafanya shughuli za maendeleo ndani ya wilaya yako. Wananchi manake uwakomboe katika umasikini ili waweze kuweza kuishi na kukidhi mahitaji yale yanatakiwa ya mwanadamu. Sasa uone kwamba sasa unatakiwa udumishe amani, umwezeshe katika maendeleo, aweze kupata riziki yake, aweze kufanya shughuli zake. Hoja ya msingi, tuepukane na vile vijiwe, wafanye shughuli za maendeleo zinazotakiwa zimuikizi katika maisha yake. Atakapokuwa amepata maendeleo, amepata kipato chake, ataweza kusomesha, ataweza kufanya kazi vizuri, atakwenda atapata matibabu, vitu kama hivyo. Sasa huwezi ukapata matibabu, sababu ukienda afya kuna kuchangia, ukienda elimu, of course elimu nashukuru ni, lakini kuna mambo madogo madogo ambayo ya daftari na nini, hauwezi kupata hela kwa ajili ya mtoto ya daftari na nini. Ninashuka katika hili pengine rais wetu ameweza kusaidia tu ameingia madarakani mwenyewe kufuta ada mashuleni. Lakini kuna mambo madogo madogo kama daftari, kalamu, uniform, aweze kupata vitu hivyo mtoto wake aweze kukidhi. Hiyo ndio kitu ambacho mimi naweza nikalisema katika maana ya swali lako. Lakini pengine kabla sijaendelea na maswali mengine, nimesema mimi ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Ni vizuri hawa wananchi wa Tanzania wajue huyu Lyaniva anayeongoza Temeke, jiografia yake ni kakae. Wilaya ya Temeke kwa ujumla ni kilomita za mraba ziko milioni 40. Wilaya ya Temeke ni wilaya ambayo ina tarafa mbili na ina kata zake 25, ina mitaa yake 142. Nashukuru nina wabunge pale watatu, lakini na vile vile ninao madiwani wangu pale wale 23. Lakini kubwa hapa nataka wajue Tanzania, Temeke peke yake ninaongoza watu takriban 1,500,000. Nilipokuwa Rorya nilikuwa naongoza watu 289,000. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwenye wilaya hiyo ninajua nina dhamana ya hao watu 1,500,000 wanaishi vizuri, wanaishi kwa amani, na ndio kazi tunayoifanya. Nadhani wote ni mashahidi. Sasa hivi Temeke imetulia, iko amani kwa sababu yupo pale kamanda anafanya kazi yake. Asante sana.
Na nashukuru mheshimiwa anajinasibu kwamba sasa hivi Temeke iko shwari. Na mimi ningependa zaidi tujikite kwenye namna Temeke ilivyojipanga kiutekelezaji zaidi. Nilikuwa napenda tujikite humo, lakini kabla hatujafika huko, kiuchache tu, ndani ya miaka hii miwili umekumbana na changamoto gani na mipango yako na mikakati yako ni ipi katika kutatua changamoto hizi?
Ya, changamoto zipo nyingi, lakini kwa sababu kwa mazingira ya sasa, kwa idadi ya watu ndio kuambia, walio wengi pale ni vijana. Vijana wako wengi sana na wakina mama wako wengi sana, na hata katika sensa akina mama wanakuwa wengi kuliko wanaume. Vijana tuko wengi sana. La kwanza ambayo nitaka nikaishi kwamba changamoto ambayo naitatua ni hii ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa za maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi pale katika kutatua hilo nimejitahidi kuunda vikundi vya vijana.
Vijana pamoja, nimeunda vikundi vya vijana, nimeanzisha kuna hivi vikundi vya jogging, vijana nimekusanya vikundi vya jogging, viko vikundi vingi, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza vilivyosajiliwa ni vile 55. Hivyo vimesajiliwa na kina vijana takriban 5,300 hivi. Sasa basi, lakini pamoja na vikundi vya jogging vya vijana hao, lakini kuna vijana wengine ambao wako pale, wako jogging na wako vijana wengine wanafanya shughuli zao. Kwa wale ambao ni vijana ambao hawako kwenye kundi la jogging lakini wako wilaya ya Temeke, wao nimejitahidi sana kuhakikisha kwamba ile 5% ya vijana inafanya kazi. Ile 5% ya vijana kwamba wanapata mkopo. Kwa hiyo nimewahamasisha waunde vikundi vyao vijana ili waweze kukopesheka katika ile 5% ambayo imetengwa na waheshimiwa maana kwa maana ya manispaa. Na mimi nashukuru kwamba hili lina, lakini sambamba na vijana pamoja na kina mama wanajiunga vikundi vyao na tayari vijana hao wanakopeshwa, wengine wanarudishwa katika misingi yao. Kwa mfano niwape mfano mdogo katika vijana hawa ambao nimepitia kwenye hizi jogging, ninataka ni vikundi ambavyo ninavishawishi vyote vianze kazi za kiuchumi, vifanye shughuli za kiuchumi, waache kuzurura kukaa mitaani. Na vikundi vingi sana. Mfano mdogo, vikundi vingine vimeanza ufugaji wa kuku, vinafanya na viko kule Buza kule, na nashukuru manispaa yangu iliwapa pale ile incubator, iliwapa na generator ili kiweze kufika mahala kukusanya kufuga kuku kwa urahisi zaidi. Kivyo vingine kama vile Tupo Jogging Club wamejikusanya, wameanza na hivi ninavyokuambia 55 vina katiba kabisa. Kwa hiyo vinafika usajili wa sheria kabisa.
Vina usajili wa kisheria. Ndio.
Vinakopa na kukopesha. Wale wameanza tayari, wameanza na mradi wa bodaboda, wamenunua pikipiki zao, wamewapa vijana na waendeshea, ni hela inakuwa ni ya kwao. Lakini vile vikundi vingi sana ambavyo kwa kweli vinaanzisha mradi wa upikaji wa chakula na mambo mengine. Kwa hiyo vile, lakini baada hiyo unaweza kijana ukampa hela akafanya kijana, unafanyaje? Nitahidi sana kutaka mimi na serikali yangu tuweze kuweka mafunzo ya ujasiriamali. Hiyo tumeifanya na tumeendelea ili wajue vijana hao tunafanyaje. Mpaka sasa hivi nafurahi kwamba vijana karibu zaidi ya 120 wameshapata ujasiriamali na waendelee. Hoja yangu ya msingi ni kuhakikisha kwamba wanajiendelezaje, wanafanya tunajikomboa kiuchumi, lakini wajue namna ya kutumia zile hela, wajue namna ya kuendesha hiyo miradi. Hilo ndilo ambalo naifanya kwa upande wa vijana na kwa upande wa kina mama. Kwa maana nyingine, katika ile 10% inayotengwa ndani ya ofisi ya manispaa ili uweze kuwasaidia hawa vijana, wanafanya kwa sura hiyo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri zaidi katika hilo. Lakini kama nilivyosema, nakwenda katika maana nzima kuelezea, hii ni mmoja nayo ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha vijana hao wanapata. Lakini kwa ruhusu ninaweza kuendelea kuelezea pengine na fuata zaidi upande mwingine.
Labda tutafika huko, maana tuna muda wa kutosha wa kuzungumza namna gani ambavyo unatekeleza ilani kiujumla. Labda ofisi yako ina dhamana gani kiujumla katika kuwatumikia wananchi kila kukicha?
Dhamana kubwa nilionayo pale kwa wananchi kila ukicha, dhamana ya kwanza ni kusikiza kero za wananchi na kutatua kero za wananchi kwa wakati. Sipendi mwananchi akaja ofisini kwangu au akaenda kwenye ofisi ya mkurugenzi, akaenda kwenye ofisi yote ya serikali, akaja njoo kesho, njoo kesho kutwa. Hiyo haipo. Takiwa akifika ahudumiwe kwa wakati, nitatue kero zao. Kwa hiyo nasikiza kero zao. Lakini mimi mwenyewe napanga ziara nakwenda kwa wananchi, nakaa nao mezani, napata kero zao, tunazitatua. Kwa nazitatua kwa wakati kuhakikisha kwamba wanakwenda. Kwa dhamana yangu ni kuwaongoza kuhakikisha kwamba kero wanazozipata zinakwisha na zinatatuliwa kwa wakati.
DC Felix, umezungumzia umuhimu wa swala zima la kudumisha amani na utulivu kama ni mambo ya msingi katika upatikanaji wa maendeleo halisi.
Yes. Ndio.
Nchi yetu imekuwa na sifa ya uhuru kamili na amani ya kudumu.
Ndio.
Kumekuwa na tatizo la uhalifu. Tatizo la uhalifu limekuwa likiharibu haiba ya nchi yoyote au eneo husika. Kumekuwa na matukio Ya ukabaji na matukio ya uhalifu katika maeneo ya Buza huko, ukienda Tandika, Azimio, hali si shwari. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mnashughulikiaje matatizo haya siku baada ya usiku katika kukomesha masuala mazima ya utokeaji wa vikundi hivi vya uharibifu wa amani?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwanza naomba nikuhakikishie, ni kweli ulichokisema. Hali niliyokuta nilipoingia pale mwaka jana ile mwezi wa 6 sivyo ilivyo sasa. Nilikuwa na vikundi vya vijana ile hata 10, 10 nje 10 ndani. Kulikuwa na swala la ukobaji, ni kweli ilikuwepo hiyo Buza unayoisema, kata ya Buza, ilikuwepo kule Chamazi, ilikuwepo kule Toa Ngoma. Ilikuwa ni hali ambayo kila kunapokucha unasikia huku kumetokea hiki, huku kumetokea hiki, kumetokea ujambazi. Hilo nimejitahidi sana sasa hivi, ndio maana nimesema kwamba nilikuwa naanza kusema utulivu na amani hiyo umekuwa ni mkubwa sana kwa sasa hivi. Sasa hivi umetulia sana, lakini umetuliaje? Utulivu na amani hiyo sifikiri imekuja tu. Ni amani ambayo kupitia vikao vyangu vya kamati za ulinzi ya mtaa, kupitia ngazi za kata, tarafa na wilaya, tumesema tumeweka juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha kwamba ule ulinzi shirikishi ninauimarisha. Na nashukuru Mungu wenzangu wana sport tumesema ulinzi shirikishi. Kila mwanatemeke anajua swala la ulinzi shirikishi ni jukumu lake. Kwa hiyo tunashiriki kamilifu katika swala la ulinzi shirikishi.
Kumekuwa na madai ambayo pengine hayana ithibati ya moja kwa moja, lakini kumekuwa na kamata kamata ambazo zinaendeshwa na askari wa mgambo. Wakati mwingine wanakutwa vijana wako mitaani tu, ambao ni sehemu zao za makazi za majumba, wamekuwa wakikamatwa hawa watu. Haya ni maelekezo yako au wanakamatwa kwa sababu maalum?
Mimi ninaamini kwamba maelekezo yangu mimi ni kudumisha amani. Kwa hiyo katika kudumisha amani maana yake vyombo vyangu vya usalama kwa maana RPC na mawasili na viongozi wengine lazima wapange mkakati wa kupita na kuhakikisha kwamba wanaweka ulinzi. Sasa swala la kamata kamata, sidhani kama wale wanapita wanakamata tu mtu huko nje. Hapana. Wanapita kuangalia amani, wanapita kuangalia wahalifu. Sasa unaweza kaa huko nje kama ni mhalifu utakamatwa.
Ndio.
Lakini sio kwamba tu wanazurura pita wanakamata kila mkota, hapana. Wanakwenda kwa maana watafuta wahalifu. Unampata mhalifu sasa, gani mhalifu huko nyumbani kwako, uko wapi? Na lazima mhalifu atamfuata nyumbani, watamfuata wapi ili waweze kushika kuendelea kudumisha amani. Na hata kama wakikukamata, wanakamata, wanakupeleka kwenye dola, wanakuhoji, baadaye unaondoka. Kwa hoja msingi ni kukamata na kuhakikisha kwamba wanafuata wahalifu. Wao wakamati kamati tu, no, wanakamata wahalifu. Na kwa nini kazi yao waliosomea kwa mujibu wa mafunzo yao.
Tulitazama eneo la elimu kwa maana ya kiwango cha taaluma hasa katika elimu ya msingi, lakini tutazame pia katika upande wa pili katika suala zima la udumishaji na uboreshaji wa huduma za afya katika huduma zenyewe, utoaji, upatikanaji wa madawa, lakini pia upatikanaji wa magari ya wagonjwa. Hali ikoje katika wilaya yako?
Asante sana. Kwanza nikaanza kwenye hili swala la elimu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa hili ya kutoa elimu bure. Elimu bure imetusaidia sana, tusaidia sana sana, imesaidia watu wengi kuhamasika kutaka kusoma, na hii inaonyesha kwamba kuna watu walikuwa wanataka kusoma lakini wanashindwa kwa sababu hawakupata fursa hii.
Hawapati fursa
Kwa ile aliyotoa Mheshimiwa Rais imefanya watu wengi waweze kujiandikisha, watu wengi waweze kusoma. Of course inakuwa ni changamoto kwetu sisi watawala kuhakikisha kwamba wale wanaokuja wanapata fursa hiyo na wanasoma.
fursa hiyo.
Na ndio maana mpaka leo napiga sana watu ambao wanazidi kuhangaika na masuala ya watoto. Labda mimi nasema katika hilo, katika kukamilisha hilo, ndio sana nimejaribu kuweka vituo mbalimbali vya kuanzia. Maki elimu inaanzia msingi.
Ndiyo.
Msingi wa nyumba wote ndio mzuri. Na msingi wa nyumba ninaofahamu mimi, naojua mimi ni shule za awali. Awali mtoto ukimjenga vizuri, maana yake ni kwamba uko mbele atakwenda vizuri. Sasa hivi nina vituo kama 96 na shule pale 127 ambazo zinakwenda vizuri, namshukuru Mungu. Nayo madarasa pale 1569 yako pale na katika sasa naomba niliweke wazi. Nilipoingia ile